Unajua sometimes mapenzi kama anaweza kukudrive vibaya, unajua tunasemaga mapenzi anaweza kukudrive crazy. Eh bana, noma pitia World Entertainment Info Garden au vipi? Tuko na mtu mzima Harmonize Harmonenga hapa kati. Tuko na issue ambayo kidogo imeleta mchanganyo unajua kwenye bongo zetu baada ya kuisikia.
Yeah,
So of course sasa mimi unajua nilipoisikia Majako MC the Super Genius nikaupokea katika bonge la mdude.
yeah.
Noma mwanangu, baba ni noma.
Napokea kiukubwa sana, au sio?
Yaani unajua nini? Kwanza nikajikuta nimevibrate kwamba mamen nini jeshi komando anawatisha vijana wake. Why?
Wasanii wote wa Bongo.
Kivipi sasa useme kwamba eti bana mimi bana tumelima shamba wote mwaka jana tulipata mazao mengi, of course kunisaidia mwaka huu mimi nakudisi kivipi sasa?
Sasa Ballers and Divas, Harmonize amesema msiponunua ticket tusiongeleshane.
Yeah.
Mwimbaji star Harmonize amesema hajawahi kufanya wimbo na msanii yote Tanzania na akamwambia amlipe au agawane mapato. Hivyo msanii ambaye aliwahi kufanya naye wimbo akishindwa kununua ticket au meza ya show yake ya Disemba 25 Warehouse Arena Masaki itakuwa amemkosea na hataongea naye tena. Sasa tumnukuu kwa ambacho amekizungumza. Harmonize amesema hivi: sijawahi fanya wimbo na msanii yote wa Tanzania nikamwambia anilipe au tugawane mapato, na sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania na usiwe hit. So usiponunua meza au ticket ni kama unanidharau, hatutoongea. Dear artist, kama nimeshakupa hit hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu Disemba 25 hatutoongea tena. Hii ndio itaonyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu. Irebedi amesema ticket ni shilingi 20,000, kawaida 50,000, VIP ni 100,000, meza watu watano ni milioni 2, lakini meza VIP watu 10 ni milioni 5 na meza VVIP watu 15 ni milioni 10.
Au sio?
Yeah.
Yeah, unayetuwatch kwa saa hii hapa kupitia Sanaa na Maisha kama kawa au sio? Ni World Entertainment Info Garden. Fanya kitu kimoja tu kama unatuteri nini, au sio? Kwamba unahisi ni jokes au unahisi ni serious, Harmonize kumind kwamba mchizi nini usipoonekana kwenye show yake ukanunua meza nini anakumind, yani ushikaji unaisha, au sio? Shusha comment yako kupitia Sanaa na Maisha underscore pale Instagram, afu pia Facebook na Twitter Sanaa na Maisha. Alafu sio kesi kama ukitupia comment yako pale YouTube Sanaa na Maisha, sio kesi mwanangu. Kitu kimoja ni kwamba hiyo kitu imekaa kaa kama design kama hatuelewelewi hivi nini, kama jokes, unajua shomo, kwa sababu unajua Harmonize ni of course ni mtu ambaye mimi namjua, yani hanaga zile, yani kwamba eti akumind kwa sababu ya issue.
Yeah.
Mimi nahisi kuna vitu vinamchanganya.
Inawezekana kama mambo gani hayo?
Yeah, our brother, unajua mimi narudi uhalisia kabisa, unajua. Unajua mwanangu, ukiwa na baby afaka kumwagilia mbali, unajua lazima akili inapata moto. Ikipata moto kwa kichemka, hakuna kitu kinaweza kwenda.
By the way, sijai kumuona Harmonize akiwa ni mtu wa mambo sana, kwamba akitikiswa kidogo anakuwa kimya.
Mambo kivipi? Oh, ina maana wewe unataka kuniambia zile moment zote wewe mwanangu, yani watu wanamka asubuhi wamenunua tairi la trekta lile kubwa mwanangu, yani kajala kakaa hivi mwanangu anapusha anapimana misuli. Ulikuwa huoni zile moment? Unafikiri kwa nini?
Yaani
Kwa sababu kinachofanya mtu aumie kwenye masuala mara vedeve ni zile moment. Ushanielewa?
yeah,
Kwa mko mnaenda sokoni wote na ma baby pita kule tutakutana saa ile tutafanya kitu. Sasa ile kitu ndio inamuumiza mtu, ushaelewa? Kwa kinachomuumiza mtu sio kwamba labda ni vipi, ni ile mazoea.
yeah.
Ushaelewa kitu?
Okay, okay, nakupata.
Wewe ulikuwa unaona mwenyewe mwanangu, mara Dubai, mara wapi, mara namna gani ile nini, unajua zile. Sasa mshikaji ndio hivyo, ngumi ya shingo sasa hii.
Basi kitachoendelea au kinachojiri tutafahamisha kupitia Kweli Entertainment Info Garden inakuja kupitia Sanaa na Maisha.
Ngoja, ngoja.
Yeah,
Hivi Shomo, wewe kwa mfano kiachwa, yani unajua na yule ambaye unamtegemea, yani unaona huyo ndo my future, yani unajua kuna zile my future wife, yani kwamba huyo hapa ndo kila, yani everything, yani ishakaa hapa, mimi siendi kushoto wala kulia, au sio? Anakwambia bana, mimi saa hii hapa nini, fanya biashara yako, nifanye biashara yangu. Hivi kwenye akili yako mwanangu, wewe unafikiri kwamba ile miradi yako ile ulipangilia ile pamoja inaweza kwenda sawa?
akili lazima icheze.
Ile maana ulipangilia pamoja na mkewe. Sasa
Ukiwa na mtu karibu, akishatoka kwenye kingdom akienda mbali, lazima itatikisika tu.
sasa mbona hujazungumzia zungumzia, mbona kama yaani umeamua kumfichia fichia mwamba, yani kwamba au una vipi yani?
Ah,
Mbona umenitupia mimi mpira mwanangu, yani kwamba mimi hapa ndo najua masuala yake kuhusiana na yeye. Yaani wewe hujazungumzia, sijaelewa sasa hapo kwamba vipi? Au kwamba ulikuwa huoni? Wakati unazungumza Instagram na nini?
Lakini mimi niko upande wa bro Harmonize.
Bwana bro. Mimi mwenyewe namkubali.
Sema issue ni moja, ni kwamba nini unajua?
Yeah.
Mimi naamini kabisa bro anaelewa yani kwamba pale nikaupigaji fulani nini. Sema mwenyewe kajisahau.
Labda kwa sababu mimi sio mtu wa kuwa nikifanyiwa hivyo na uwezo nikakuwa confused kidogo, labda ndio maana hata Ah no, unajua
Wewe si ni walaini yani. Kwa mimi na Konde boy ni walaini yani.
lakini Konde hajathibitisha kama hiyo ni sababu yeye kusema.
Ila sikia nikwambie kitu kimoja. Eh bana, kitu kimoja ambacho nataka kututazama usio kupitia Sanaa na Maisha, kama vile Shoma alivyokuambia, hii hapa ni World Entertainment Info Garden, kwamba kitu ambacho mimi nafurahisha sana tukifanya Harmonize ni ile ujasiri, unajua, na ma confidence nini, yale ma power. Unajua, kwa sababu huwezi kuamini baada ya ile event kutokea pap akajikuta kwamba mwanangu anaendelea na ma music, yani harakati ya music, anaga tena muda wa kurudi nyuma, sikuzungumzia sijui Kajala nini, unajua zile.
Yeah.
So good boy nini, ma man man, mwanaume jijali, mwanaume mwenye mapawa yake, mapenzi hawezi kusumbua.
Lazima utakuwa strong tu, sio kama Harmonize alivyokuwa pamoja na kuachana na mwanamama.
Siona hicho kitu. Eh. Yule komando ule. Huwezi kuamini. Yaani mimi nakwambia wengine akiachika na mtu wake, hizi movement za muziki, za harakati za muziki nini, unashangaa jamaa amesisi. Ushaelewa kitu?
Yeah.
Lakini jamaa anaendelea.
Na ndio hivyo amesema tarehe 25 atakuwa na Harmonize pale Masaki House Arena.
Mimi brother bana, siku moja mimi nitamtafuta tupige naye mastori. Tupige naye mastori mwanangu, afu mwisho wa siku fans wake nini tuwaelezee kwamba imekuwaje, kwa sababu hii kitu mimi inaniumiza.
Tunasubiri
Huyu bro ana moyo wa aina gani? Moyo wa chuma au?
kwamba yeye haumii au imekaje?
Na ndio maana nimeshangaa ile povo aliyoitoa kwamba usipohudhuria nini kwenye nani show, mimi ushikaji uishe. Sasa nimejiuliza huyu bigi imeweka kumbe inawezekana kidogo, unajua sometimes mtu unaweza kuwa uko na ukubwa wa mti, unajua ule mti uko na ukubwa, lakini ukiingiliwa na virus unaweza kuanza kusinyaa.
Ah, sasa unasikia? Si ameweza kusema kwamba hajawahi kumlipisha msanii yoyote wala kumwambia mapato ya wimbo aliyofanya wagawane baada ya kufanya wimbo, sio? Hapa ndio maana amesema fadhila anazotaka yeye ni watu kufika kwenye Harmonize yake, lakini amesema hajawahi kumlipisha mtu.
Ah, sio mtu wa hivyo. Sio mtu wa hivyo. Sio mtu, mimi nahisi utani.
Hapana,
Ngoja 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 ngoja, anatazama atatuambia.
watadosha comments zao, sio?
Watatuambia tu, watatuambia, mimi naamini atatuambia. Ushaelewa kitu? Sio mtu wa vile yule.
Tusubiri bana, watu watoe maoni yao.
Mwanajeshi tangu lini akawa mlaini kiasi hicho? Yaani mazoezi masaa 24. Kwanza na kifua yule bwana. Yaani amevimba, ametuna, mapenzi yanamchanganya vipi?
Hawezi akatikisika kwa sababu ya mapenzi.
Kama mimi bana, mimi hapa mbavu mbili.
Ukoona mapenzi ya kutikisa.
Eh?
Mapenzi ya kutikisa.
Mapenzi yanatikisa, sema kama mimi mbavu mbili baba, lakini Konde akitulia hapa kaa jumba.
Lakini mapenzi sio mwili, ni hisia, unajua. Kwa hiyo inawezekana mtu hisia zako zikiwa